BKT Online TV.
Ili waweze kushiriki kamilifu katika miradi ya uchumi wa bluu ikiwemo huu ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba katika ziwa Victoria. Lakini pia aliweza kutoa boti 160 kwa ajili ya wavuvi ili waweze kujishughulisha katika shughuli hii za uvuvi ndani ya kanda ya ziwa. Kwa niaba ya wenzangu hawa nitumie fursa hii kumshukuru sana shehe wetu wa mkoa kwa kuja kutembelea hapa, na nitumie fursa hii kukuomba ufikishe salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa na mazuri ambayo ameyafanya hapa kwetu sisi vijana. Vijana hawa ambao unaona wanaendelea na mradi huu wa ufugaji wa samaki hapa kwa takriban sasa tuna miezi minne kuelekea miezi mitatu kuelekea minne hivi, na nikupe taarifa tu kwamba tunaendelea vizuri. Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah, kuanzia mwezi Oktoba mpaka Novemba tutavuna samaki wetu hapa.
Mashaallah.
Kwa hiyo Mheshimiwa Shehe,
Allahu Akbar.
tunaomba pia utuweke katika maombi ili tuweze kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Pamoja na mambo mengine, ukiangalia mambo haya ambayo amefanya Mheshimiwa Rais hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Lakini pia ukiangalia mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka mitano umeelekeza kwamba serikali ihamasisha wananchi wajiunge kupitia vikundi na vyama vya ushirika ili serikali iweze kutoa mikopo, mitaji, zana za uvuvi pamoja na ujuzi ili wananchi waweze kujishughulisha na miradi hiyo ufugaji wa samaki, lakini pamoja na wao waweze kuchangia katika pato la taifa, waweze kutoa uzalishaji, lakini vile vile tuweze kupata lishe bora na samaki. Kwa hiyo shehe yetu ni kutumia fursa hii kukaribisha mitaa tuliyokuwa nayo hapa ni mitaa mitatu. Tuna mtaa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna mtaa wa Kassim Majaliwa Majaliwa, lakini pia tuna mtaa wa waziri wetu wa uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega. Na Mungu akituwezesha, kuna vikundi vingine saba muda si mrefu vitaongezeka hapa, ambavyo jumla watakuwa nao wana vizimba takriban 52. Kwa hiyo ikiwapendeza viongozi, tutaongeza pia mtaa wa Mheshimiwa Amina Makilagi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo nikujulisha tu pia vijana wako wa Juvikiba sisi tunao hapa, ni miongoni mwa vile vikundi 10 ambao tunao hapa, wanaendelea vizuri, tunaendelea kushirikiana nao, na bila shaka tutaanza na vikundi vyao kwenda kuona vizimba kule ili uweze kuona kila ambacho wanakifanya katika kila siku za uzalishaji.
Mashaallah.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuomba kuwakilisha. Asanteni sana.
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mama Senta. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما بيتيتي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. شوكات.
إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, Tunakushukuru Mola wetu kwa fursa hii tuliyoipata ya kutembelea mahala hapa tukiwa ndani ya ziwa Victoria, ziwa ambalo Mungu umelipa heshima kubwa na kulitambua. Kwa imani yetu Waislamu, ziwa hili ndiyo chanzo cha mto wa Naili, na mto wa Naili kwa imani ya Kiislamu unaanzia mbinguni, unaanzia peponi, na maji haya yamechanganyika na mto na ziwa hili la Victoria. Ya Rabbi, kwa baraka ya kisomo tulichosoma hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba uvibarikie vikundi vyote 10 ambavyo vinasimamia vizimba hivi. Ya Rabbi, tunakuomba uvihifadhi vizimba vyote 60 ambavyo vimo ndani ya maji hapa. Mungu tunakuomba uwalinde wale wasimamizi, walinde wale wote waliopewa dhamana hii, wahifadhi. Ya Rabbi, wape umoja, upendo, mshikamano, maelewano baina yao. Mungu usitazame dini zao kuwa mbalimbali, usitazame rangi zao kuwa mbali, na wote hawa ni wanadamu wamekusanyika pamoja kwa ajili ya kutafuta riziki yao. Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya kazi iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi hii njema ya kuwasaidia vijana, kazi hii njema ya kusaidia makundi mbalimbali wakiwemo kina mama, basi Mwenyezi Mungu tunakuomba umbarikie rais wetu, umlinde rais wetu, umuhifadhi rais wetu. Ya Rabbi, muhifadhi yeye na familia yake, muhifadhi yeye na serikali yake, muhifadhi yeye na makamu wake wa rais Dr. Mpango, muhifadhi yeye na waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, muhifadhi yeye na naibu waziri mkuu Doto Biteko, muhifadhi yeye na waziri mwenye dhamana Abdallah Ulega, muhifadhi yeye na wale wote wenye kusimamia habari ya uvuvi. Ya Rabbi, hifadhi mkoa wetu wa Mwanza chini ya mkuu wetu wa mkoa Bwana Saidi Mtanda na wakurugenzi wetu wote wa halmashauri hizi mbili na wale watendaji waliopewa dhamana ya kuja kusimamia hapa. Mungu tunakuomba vijana hawa, watu hawa, viumbe hawa wamekusanyika hapa, hawakuja kufanya lolote ila kutafuta riziki. Mungu hifadhi mazao yao ya Rabbi, yakuwe vizuri, yaepushe na magonjwa, waepushe na kila tabu. Chakula kinachotumika hapa kiwape afya na kiwaponye, maradhi yaondokane, yafanye maji haya yenye baraka, na vizimba hivi samaki watakaotoka hapa waweze kuuzikana, waweze kutafutwa, waweze kunawirika. Mwenyezi Mungu, na wao hawa waliokusanyika kuwa kitu kimoja, waendelee kuwafanya wamoja, wawe na mshikamano. Na sisi tuliokuja kuwatembelea, Mungu tupe baraka zitokazo kwako, utuhifadhi sisi na nchi yetu ya Tanzania, idumishie nchi yetu amani yake na utulivu wake. Mungu tunakuomba ujalie kheri katika maisha yetu ya kila siku. Tunakuomba haya kwa jaha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Amin, amin, amin.
Ungechukua kidogo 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 kwa mkono eh.
Kuna samaki wengi hao walikuwa na njaa. Wale walikuwa wameshiba.
Wale walikuwa wameshiba.
Hawa na miezi 4. Hawa na miezi 2.
Hawa wakubwa hawa. Kwa imani tofauti tusalimiane kwa ile salamu ya interfaith. Amani, haki na upendo,
Dini mbalimbali, amani, haki na upendo.
dini mbalimbali. Kwanza na mimi niungane na wenzangu wote toka mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutujalia, kwa sababu mwanadamu unaweza ukapanga na Mungu anapanga, lakini mpango wetu ule kwamba tarehe ya leo tutakuja kutembelea hapa, tunamshukuru Mungu kwa tarehe hiyo kuikamilisha na kuitimiza. La pili, nitoe shukurani za dhati kwa ofisi yangu ikiongozwa na katibu wa mkoa Al-Ustadh Ramadhani Haruna Shanila. Katika masiku haya sisi tumo ndani ya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Kuna kalenda ya Kiislamu ambao huu tunaomaliza ni mwaka 1445 na tumebakiza siku mbili au tatu tuingie 1446. Kwa tumekuwa na matukio wiki nzima toka tarehe 1 ya mwezi wa 7. Miongoni mwa matukio tumetoa elimu ya afya kwa maana ya kufahamu magonjwa ya kansa, kansa ya kizazi, shingo ya kizazi, kansa ya matiti, mambo ya figo, mambo ya fistula na kadhalika. Lakini mfano leo tumeweza kupata fursa ya kupanda miti na ni mpango sasa endelevu tumezindua leo. Lakini kuna ligi inayoendelea pale Nyamagana inaitwa Mufti Cup inaendelea na kesho ndio fainali. Lakini tutakuwa na maandamano makubwa siku ya Jumatatu saa 10 Kwenda Nyamagana, na mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Ndani ya ratiba hii katibu akawasiliana na kamati yetu, lakini akawasiliana na vijana wetu wa Juvikiba kuona kwamba iko haja ya kutembelea hapa. Kwa taarifa nilizonazo, vijana wetu walipotoa taarifa kwa wenzi wao, maana nimeambiwa hapa kuna vikundi 10. Walipopewa taarifa na vile vikundi vikasema kwa kuwa ni ziara ya shekhe wa mkoa, ni kiongozi wa kiimani, sote tutapenda tuwepo tumpokee. Na nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa vikundi vyote 10 ambavyo vimejitokeza kutupokea kwa bashasha. Tuliamini labda tutapokelewa na vijana wetu tu wa Juvikiba, lakini kwa kweli tumefurahika, na hasa nimefurahi pia hata kuwaona wale kina mama wanaitwa Malkia wa Nguvu. Wa nguvu, Malkia wa Nguvu, kwamba katika swala zima la kutafuta riziki halina mwanamke wala mwanaume. Sisi katika Uislamu, mtu wa kwanza kukubali Uislamu ni mwanamke, na huyu mwanamke alikuwa business lady. Ni mwanamke alikuwa anajituma, anafanya biashara, anaitwa Bi Khadija. Kwa nilipoona wale malkia wa nguvu na wenyewe wako hapa ziwani, nikapata faraja kubwa sana. Naomba niwapongeze sana. Lakini nimefuatana na viongozi wenzangu wa baraza. Namuomba katibu wa mkoa asimame awasalimie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katibu wa wilaya Ilemela naomba usimame usalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa Kiislamu, kwa maana ni jumuiya imo ndani ya BAKWATA. Lakini tunayo kamati yetu ya maendeleo pale BAKWATA, naomba na nyie msimame, japokuwa mko kwenye Juvikiba wengine kuna Butije.
Assalamu alaikum.
Mimi sina mengi zaidi ya kushukuru, na hapa nizielekeze shukrani zangu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kusema ukweli, yani tusitafune maneno. Hichi kinachofanyika hapa, la, tunawajibika kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na ule usemi wa al-Imamu al-Busiri tuushike, kwamba usione ajabu mgonjwa wa malaria ukimpa chungwa akasema bana, mbona chungu? Unaweza kuona ajabu? Mgonjwa wa malaria afu ukimpa chungwa akisema chungu, unaona ajabu? Au mgonjwa mwenye macho anaumwa macho yale. Kuna mtu anaumwa macho afu akitoka saa 6 mchana ukimwambia tazama unaona nini, akwambia na giza saa 8 za usiku hii, wakati anaumwa macho, utaona ajabu? Nasema hivi kwa sababu gani? Mambo anayofanya Mama Samia kwa muda wake huu wa miaka 3 kwenda 4 ni mambo makubwa sana. Nimepewa taarifa kwamba hapa viko vizimba 60. Ametuambia hapa mwenyekiti wa umoja huu, anasema zaidi ya bilioni 2 iko ndani ya maji. Vijana wangu peke yao wa Juvikiba wananiambia vifaranga walivyopata ni 70,000. Lakini nilikuwa naongea na Sheikh Omar, ananiambia yeye kikundi chake kulikuwa na vifaranga 85,000. Hii yote ni kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mpongeze waziri mwenye dhamana ndugu yetu Bwana Abdallah Ulega, namna alipopokea ile maono kutoka kwa mama ambaye ni Mheshimiwa Rais, akakimbia nayo yeye na timu yake ya wizara, lakini wakuu wa mikoa wa maeneo haya kina Saidi Mtanda, kina Kibamba, hawa wakurugenzi wakashika. Kwa sababu nimefika hapa nimeambiwa ati nimeonyeshwa mtaalamu wa serikali anayeshughulikia mambo ya uvuvi, mko naye hapa. Hili ni jambo kubwa sana, naomba nimpongeze yule mama, tena ni mwanamama, nakupongeza sana. Nakupongeza sana. Hongera. Kwa sababu jambo lote linahitaji elimu, linahitaji elimu. Kwa tutumie nafasi hii kusema kweli, tuendelee kumwombea dua Mama Samia, Mungu ambarikie, Mungu amuhifadhi kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye kuwakomboa vijana wa Kitanzania ni kitu kikubwa sana. Tunaweza kuwekeza kwenye kuwazuia wasivute bange, wasile mirungi, wasifanye nini. Sasa hata wakishaacha kuvuta bange, wakishaacha kula mirungi, wakishaacha kuiba, wanafanya nini? Mama anasema acheni hayo yote mabaya na ninawapa njia hii hapa ya kutafuta riziki. Na hapa maana yake anapata pesa mpaka hivi sasa tayari tumeshaanza kutengeneza ajira. Kwa sababu na hakika kila kikundi katika hivi vikundi 10 kina mtu anaitwa mlinzi wa kulinda hapa. Kila mtu ambaye labda analisha hapa. Kila mtu sijui anafanya nini hapa hapa tu tayari mmeshaanza kutoa ajira. Sikwambii pale mtapoanza kuvuna. Chukua samaki tu 10,000 watapoingia mtaani.
Yuko mama atachukua tu kwa ajili ya kukaanga, yuko atakayechukua kwa ajili ya kuchoma, yuko atakayechukua kwa ajili ya kula nyumbani na familia, yuko atakayechukua kusafirisha nje ya mkoa, nje ya nchi. Nitumie nafasi hii kuipongeza serikali, na tunaposema Uislamu ni dini ambayo inaendelea kusimamia mazingira halisi ya mwanadamu. Sisi mtume wetu ametuambia kitambo, anasema utulubu rizqakum fi khabaya al-ardhi, tafuteni riziki yenu katika mtandao wa ardhi. Mtandao wa ardhi ni pamoja na kilimo, pamoja na uvuvi, pamoja na ufugaji. Nyie mmetimiza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuja kupambana kutafuta riziki yenu katika ziwa hili. Na Mungu ndani ya Qur'ani katika maeneo mengi yameelezea namna alivyoficha siri zake na manufaa makubwa ndani ya bahari na ndani ya maziwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza, lakini kumwombea sana Mheshimiwa Rais, waziri mwenye dhamana, serikali kwa ujumla, lakini na vikundi vyetu hivi 10. Na nimepewa taarifa, Mungu akipenda kuna vikundi vingine vitapata, tuwaombee Mungu na wao wapate. Lakini usia wangu kwa vikundi vyote hivi 10, ishara za awali zinaonyesha mmeshikamana, ni wamoja, hambaguani. Sasa mimi nakuja ni kiongozi wa Waislamu, lakini katika vikundi hivi watu ambao wako ambao sio imani yao sio Uislamu, lakini mmevutiwa kusema na sisi tumuone shehe wa mkoa wa Mwanza, na sisi tumuone kwa sababu ni kiongozi wa kiroho. Lakini kubwa zaidi, kuna wengine wameniambia shehe tuombee. Hamkujali kwamba Mungu wetu ni mmoja, ndio Mungu muumba. Shehe tuombee na sisi tupate baraka. Na mimi nashukuru pale ndani ya ziwa nimeomba, na hapa nitaomba tena kuwaombea nyie wote, Mwenyezi Mungu awaweke kwenye ulinzi wake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuruni kwa wema na ukarimu, lakini washukuru vijana wangu Juvikiba, na niseme hapa mbele yenu kwamba haya ndiyo malezi na huu ndio mfumo wa BAKWATA tunayoitaka. BAKWATA sio chombo cha kukaa kinalalamika. BAKWATA mtandao wake ni mkubwa. BAKWATA ndio chombo ambacho katika taasisi za Kiislamu kina mtandao nchi nzima. BAKWATA tunatakiwa tuwe viongozi wabunifu, wachapakazi, wenye ustahamilivu, wavumilivu, ambao tunaweza kusimama na mambo. Na mojawapo ni hivi, tumeonyesha njia kwamba Juvikiba ambao ni vijana wa BAKWATA tuko hapa na sisi tunatafuta riziki yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana. Usia wangu kwenu, endeleeni kuyaishi mafunzo ya dini yenu. Ishini na watu wote kwa wema. Acheni kiburi, msijiinue. Mkijiinua Mungu atawavunja. Sisi tumefundishwa yoyote mwenye kujiinua, kujitakabari, kujifanya mkubwa, Mungu atamvunja. Na yoyote mwenye kujishusha, Mungu atamuinua. Kwa nawaombeni vijana wangu, kwa ishara hii naona mnaishi kwa wema na wenzenu, basi endeleeni kuishi kwa wema. Hakikisheni kwamba mnafata moja, msifate 11. Tumshukuru yule bwana aliyotoa eneo hili au yule ambaye anasimamia mahala hapa, na yeye tumuombee Mungu, na yeye muendelee kumpa nafasi yake na heshima yake, kwa sababu ametufanyia jambo jema. Lakini tuishukuru serikali sana na wataalamu wake wote kwa namna wanavyoyafanya mazuri haya. Baada ya kusema haya, nimeambiwa hapa kuna yeye ndio mwenye mtazamo huu, na nitaangalia kwa sababu mimi ndio mwakilishi wake, nitaangalia zawadi yenyewe ni ipi. Ikiwa ina nafasi ya kumalizikia hapa hapa Mwanza basi itaisha, lakini ikiwa ina namna ya kufika Dar es Salaam itafika. Lakini inawezekana isifike hii awamu hii, labda awamu ijayo ikawa nzuri zaidi, ikafika zaidi. Basi nawashukuruni. Lakini mwisho niwapongezeni pia kwa majina yale, kwamba hata mitaa hapa mmepanga majina ya viongozi wetu. Nimeambiwa kuna mtaa wa Mama Samia, kuna mtaa wa Majaliwa Kassim Majaliwa, kuna mtaa wa Ulega, lakini nimeambiwa katika mambo yanayokuja utakuwepo pia mtaa wa mama yetu Amina Makilagi. Nawapongeza sana. Mungu awabariki sana. Nendeni mtotoe mitaa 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 mitaa, mkimaliza watu wa serikali mitaa ile mnaweza kuyakumbuka pia na mtaa wa Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi, ikiwapendeza na mtaa wa Hassan Kabeke. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana, asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.